Hello, ya ni muda mwingine tena tumekutana ndani ya Habarika kupitia Mbwile J TV. Au unatupata kupitia mitandao ya kijamii yani Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Mbwile J Media. Ya Mayele ameendelea kutikisa nyavu huko Pyramid na timu ambayo wamekutana nayo inaitwa AI Masry. Mayele kaingia kambani mara mbili siku hii ya leo. Kidogo amejaribu kuonyesha uwezo wake aliokuwa nao, japokuwa maneno yalisemwa sana kwamba huenda ameondoka ndani ya NBC Premier League na huko anakoenda kwenye ligi ya Misri huenda atashindwa kufanya maajabu kama ilivyotegemewa, lakini amejaribu kugeuza maneno yao, namna ambavyo waliweza kuamini na imekuwa ni tofauti. Mayele leo ameweza kuonyesha maajabu yake, na kawaida yake kama tunavyoweza kuifahamu ni ya kutetema. Ameweza kutetema, yani hadi Waarabu pia na wenyewe wanatetema. Yani hii inaitwa yani usiyemtaka kaja. Yani kwamba kokote kule tunatetema. Iwe ni mechi za kitaifa za Kongo anatetema, iwe ni ndani ya ligi anatetema. Na saizi yupo huko Pyramid anajaribu kuonyesha uwezo wake alionao, lakini pia bado pia kaonekana na staili mojawapo ambayo imeonyeshwa na wachezaji kwa kuonyesha uzalendo kuhusiana na majanga ambayo yanaendelea huko Palestina na nchi ya Israel, kwamba kuna vita, lakini wamejaribu kuonyesha namna ya kuonyesha kwamba hivi vitu tuviache. Yani ni kitu mojawapo ambacho tunaweza tukakifanya kama hakina maana. Wameweza kuonyesha ishara kuweza kunyosha mikono juu na kuachia vidole viwili kwa alama kama ya mkasi. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo wameonekana wachezaji wote wa Pyramid pale ambapo wakiwa wameshashangilia magoli yao, lakini pia wameweza kuonyesha ishara nyingine hiyo kuweza kuonyesha kwamba amani ni kitu cha msingi kati ya hizi nchi mbili. Ya, usisite kusubscribe, kucomment na kulike na kushare kupitia mitandao ya kijamii yani Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Mbwile J Media ili kuweza kuwa mwanafamilia. Asante sana.